Asante sana Jambo TV. Ninatumia fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya kwa ajili ya ujenzi wa taifa, lakini pia ninawashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza nanyi, na kupitia ninyi tunawafikia Watanzania wote kupata taarifa na maarifa juu ya mambo yanayoendelea katika taifa letu. Mimi naitwa Kigoma Marwa, ni mtaalamu wa masuala ya sheria. Nimezungumza na Jambo TV kutokana na kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi 2025, mwaka mpya wa 2025, mwaka ambao moja ya matukio makubwa kabisa katika nchi yetu ni uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika hapo baadaye. Sasa kutokana na tukio kubwa hilo la uchaguzi kuwepo nchini, kumekuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti kuliendea tukio hilo kubwa kabisa, lakini zaidi sana nilivutiwa sana na press conference aliyoifanya katibu mkuu wa chama cha wakulima AAFP Mheshimiwa Rashid Liganyia Rai akitoa salamu za mwaka mpya 2025 kupitia waandishi wa habari. Na katika mazungumzo aliyoyafanya siku hiyo, moja ya jambo aliloligusia ni vyama vya siasa kuungana ili kupata nguvu ya kisiasa kuliendea tukio kubwa kabisa la uchaguzi ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo nitajikita kuzungumzia utaratibu wa kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ambao unavifanya vyama vya siasa viungane kama lilivyokuwa wazo lake Mheshimiwa Rashid Rai, katibu mkuu wa AFP. Katika mwongozo wa sheria za uchaguzi, hususan sheria ya vyama vya siasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inafahamika kama sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019 katika kifungu cha 11 a kubwa kifungu kidogo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na cha sita, inatoa mwongozo mzuri kabisa wa namna vyama vya siasa vinavyoweza kuungana na kuunda coalition kwa ajili ya kuelekea uchaguzi. Katika kifungu hicho cha 11 a kubwa kifungu kidogo cha kwanza, sheria inatamka wazi kwamba itakuwa ni ruksa kwa vyama vya siasa viwili au zaidi ya vyama viwili kuungana kwa lengo la kuunda muungano wa vyama ili kuelekea katika tukio la uchaguzi. Kwa mujibu wa hiyo sheria, inaviruhusu vyama vya siasa ambavyo vina usajili wa kudumu peke yake kuunda muungano huo kwa kufata utaratibu uliowekwa na sheria. Moja ya utaratibu ambao unatajwa katika sheria hiyo ambayo imeweka mwongozo mzuri, ikiwa kuna chama cha siasa kinakusudia kuunda muungano na chama kingine ili kupata nguvu ya kisiasa na kadhalika, inatakiwa chama hicho kifate utaratibu kama ifuatavyo na kama ulivyotajwa katika sheria hiyo ya vyama vya siasa sura ya 258 kifungu cha 11 a kubwa, ambapo inasema hatua ya kwanza kabisa ya chama cha siasa lazima kitengeneze au kifanye maamuzi kupitia mkutano mkuu wa chama hicho, mkutano mkuu ngazi ya taifa, ambao katika mkutano huo yatatengenezwa maamuzi au yataitishwa maazimio ya chama hicho kukusudia kuungana na vyama vingine au na chama kingine ili kupata muungano wa vyama vya siasa. Na maazimio hayo kwa mujibu wa sheria yakishatengenezwa ni lazima yasainiwe na viongozi wa chama hicho ngazi ya taifa, viongozi wakuu wa chama hicho husika ngazi ya taifa wasaini makubaliano hayo au maamuzi hayo ya chama chao. Wakisha saini maamuzi hayo, Hatua ya pili itakayofuata ni hatua ya chama hicho kukutana na vyama vingine ambavyo vina wazo sawa na hilo la chama hicho ili waweze kujadiliana na kutengeneza kitu kinaitwa makubaliano au mkataba au hati ya makubaliano ya muungano wa vyama vya siasa, ambapo hati hiyo ikishatengenezwa na vyama hivyo vya siasa, basi itakuwa ni hatua ya kuelekea muungano huo. Hati hiyo ya makubaliano itakayotengenezwa itafahamika kama hati ya makubaliano ya muungano wa vyama vya siasa. Hati hiyo itatakiwa kutengeneza na kufuata utaratibu kama ulivyoelezwa katika sheria hiyo, katika kifungu hicho nilichokitaja hapo awali, kifungu cha 11 a kubwa, kifungu cha kwanza mpaka cha sita cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Lakini katika sheria hiyo na katika kifungu hicho, sheria inataka kwamba makubaliano haya yatakayotengenezwa au yatakayoundwa kwa njia ya maandishi, basi ni lazima yazingatie mahitaji ya msingi na mahususi yaliyotajwa katika nyongeza ya pili ya sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, ambapo katika nyongeza hiyo ya pili ya vyama vya siasa inatamka kwamba mahitaji mahususi na ya msingi ambayo yanatakiwa kufuatwa ili kuunda hati ya makubaliano ya muungano wa vyama vya siasa inatakiwa iwe kama ifuatavyo. Moja, lazima ifafanue jina la muungano wa vyama hivyo. Lazima pia itaje vyama vinavyokusudia kuungana. Lazima katika hati hiyo ielezwe bayana aina na muundo wa uongozi utakao kuwepo ndani ya muungano wa vyama utakao kuwa umetengenezwa. Lakini pia lazima ufafanuzi ufanyike katika hati hiyo ya makubaliano ya muungano wa vyama vya siasa, ukieleza ni namna gani ruzuku itakayokuwa inatoka serikali kuu itatumika na mgawanyo wake utakuwaje. Lakini pia lazima hati hiyo ya makubaliano ieleze masuala mahususi ikiwepo swala la mgawanyo wa madaraka, lakini pia muundo wa uongozi na mambo mengine kadhalika. Katika nyongeza hiyo ya pili ya sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 imetaja takriban mambo 17 ya msingi ambayo lazima yazingatiwe katika kuandaa hati ya makubaliano ya muungano wa vyama vya siasa. Kwa baada ya vyama vya siasa kujadiliana na kuandaa na kuunda hati ya makubaliano ya vyama vya siasa, basi sheria inataka makubaliano hayo yawasilishwe kwa msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria. Na sheria inasema kwamba makubaliano hayo ya muungano wa vyama vya siasa ikiwa yatakuwa yamefanyika kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, basi makubaliano hayo ni lazima yawasilishwe kwa msajili wa vyama vya siasa angalau kabla ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi, yani siku 90. Na ikiwa makubaliano hayo yamefanyika baada ya uchaguzi mkuu kufanyika, basi ni lazima yawasilishwe kwa msajili wa vyama vya siasa ndani ya siku 14 baada ya kuhitimishwa makubaliano hayo na vyama husika vinavyoungana. Na makubaliano hayo yanawasilishwa kupitia nakala halisi, yani authentic copy ya makubaliano au ya hati ya makubaliano ya muungano wa vyama vya siasa kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa. Baada ya makubaliano hayo kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa, basi itakuwa ina mark hatua ya mwisho ya kuunda muungano wa vyama vya kisiasa baina au miongoni mwa vyama hivyo vilivyokusudia kuungana. Kwa hatua zingine zitafanyika ndani ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na hatimaye Muungano huo wa vyama vya siasa kushirikiana na kufanya shughuli za kisiasa hasa kuelekea katika tukio la uchaguzi utakuwa umekamilika na unaweza kuruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Cha kusisitiza hapa ni kwamba muungano wa vyama vya siasa kama sheria ya uchaguzi inavyoelekeza ni lazima ufate hatua za kisheria. Kwa tafsiri nyingine, muungano wa vyama vya kisiasa au vyama vya siasa ni swala la kisheria na ni mchakato wa kisheria. Ndio maana umeelezwa katika sheria kifungu cha 11, ukisoma na vifungu vyake vyote vidogo katika hicho kifungu cha 11 a kubwa inaeleza utaratibu wa kufuata. Lakini pia mahususi katika nyongeza ya pili ya sheria ya vyama vya siasa imetaja mambo ya msingi ya kuzingatia katika mkataba au hati ya mkataba wa muungano wa vyama vya siasa ili vyama viweze kuungana. Kwa hiyo, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi na tunaelekea katika tukio la uchaguzi mkuu, imejitokeza mara kadhaa kwamba inapokaribia tukio la uchaguzi limekaribia, vyama vinaibua wazo la kutaka kuungana, lakini kumbe tayari muda unakuwa umeshasogea sana na sheria tena hairuhusu zoezi hilo kuanza kufanyika. Hivyo ni msingi na ni muhimu sana kama viongozi wa vyama vya siasa wana kusudi au wana wazo la kutaka kuunganisha vyama vyao ili wapate nguvu mpya ya kuelekea tukio la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, basi ni shime yangu kwamba waanze mchakato huo mapema sana kuanzia ndani ya vyama vyao kama ilivyoelekeza sheria kwamba lazima ufanyike mkutano mkuu wa chama cha siasa ngazi ya taifa na ifanyike azimio ndani ya chama na azimio hilo liwasilishwe kwa njia ya maandishi na lisainiwe na viongozi wa chama husika ngazi ya taifa, viongozi wakuu wenye mamlaka hayo. Baada ya hapo, utaratibu mwingine kama nilivyokwisha kufafanua lazima uendelee ili kukidhi matakwa ya sheria, ili muungano huo usije ukawa ni muungano batili, uwe ni muungano wenye baraka za kisheria. Kwa rai yangu kwa viongozi na vyama vya siasa, ili kupata nguvu mpya ya kuelekea tukio la uchaguzi mkuu, basi waanze mchakato wa muungano mapema ili isije katokea muda ukawaacha wakashindwa kutimiza adhima au nia hiyo, sawa na wazo alilokuwa nalo Mheshimiwa Rashid Liganyia Ali, katibu mkuu wa AAFP, aliposema kwamba lazima vyama vya siasa mwaka huu viangalie namna ya kuungana ili vipate nguvu mpya ya kuelekea kuitawala na kuiongoza dola. Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo, ninawashukuru sana, asanteni sana.
Hali hii ya kuungana inapofika uchaguzi mkuu inaonyesha kwamba ni inadhoofisha mfumo uliopo wa vyama vingi na pengine haina haja sasa kuwa na vyama vingi, badala yake wapinzani wote waamue kuwa walau hata na chama kimoja au viwili vya upinzani ambavyo vitakuwa na nguvu ya kuweza kwenda kukamata dola.
Asante sana. Asante sana kwa swali zuri. Kwa mujibu wa sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukianza na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza inatamka wazi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ya kijamaa isiyokuwa na dini inayofuata na kuchangamana na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa kuzingatia takwa hilo la kikatiba, ni kwamba nchi yetu inafuata mfumo wa vyama vingi vya siasa na ndio maana inaendelea kuwa nchi ya amani na nchi ya kidemokrasia. Msingi huo wa katiba unaainisha kwamba vyama vya siasa lazima viwepo, vyama vingi vya siasa lazima viwepo, na ndio maana imetungwa sheria na bunge inaitwa sheria ya vyama vya siasa ili kuweka utaratibu mzuri namna gani vyama hivyo vinaweza kucheza bila kukanyagana. Kwa tafsiri hiyo, uwepo wa vyama vya siasa ni uwepo wa kisheria, lakini muungano wa vyama vya kisiasa hauathiri chochote Ndani ya vyama vya siasa wala hauwezi kudhoofisha mfumo wa vyama vingi vya siasa, kutokana na kwamba au ukienda katika mitazamo mbalimbali, wahenga waliwahi kusema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Maana yake ni kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ikiwepo muungano baina ya vyama fulani vya siasa ndani ya nchi, inaamsha hari mpya ndani ya nchi ili kupata wafuasi wengi zaidi na kupata nguvu ya kisiasa na kiuchumi ili kuliendea tukio la uchaguzi mkuu. Kwa tafsiri nyingine au kwa kuangalia au kwa kufuatilia historia, ni kwamba vyama vingi vilivyopo nchini vimeshindwa kwa miaka mingi kufikia lengo la kuikamata dola. Ni kwa sababu nyingi tofauti tofauti. Sababu mojawapo inaweza ikawa ni uhaba wa rasilimali watu, uhaba wa rasilimali fedha, uhaba wa rasilimali mbalimbali. Sasa ili uweze kucompromise masuala kama hayo ya uhaba wa rasilimali watu, maana yake msingi wa chama cha siasa ni kuwa na wanachama, na wanachama lazima wawe wengi na kuwa na wafuasi wengi. Ikiwa chama fulani cha siasa kina wafuasi milioni 1 kikaungana na chama kingine cha siasa ambacho kina wafuasi milioni 3, tayari huo muungano una wanachama ambao sio chini ya milioni 4. Kwa hiyo wanapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wanaweza kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa tofauti na vile tulivyozoea. Kwa lengo la vyama vya siasa kuungana ni kujaribu kuona namna gani ya kuleta mageuzi ndani ya mfumo wa uongozi katika nchi na sio kudhoofisha vyama vya siasa au mfumo wa vyama vingi vya siasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwandishi,
Wewe ni mwanasheria lakini pia ni mtaalamu na mdau wa masuala ya siasa. Tunaona namna ambavyo siasa zetu zilivyo hapa nchini kwa sasa. Vyama vya upinzani vingine vimeshaanza kukosa nguvu kabisa. Ukiangalia CUF ambacho kilikuwa ni chama chenye nguvu, lakini pia tunaona sasa hivi kimekosa nguvu na ushawishi kwa Watanzania. Na vyama vingine pia tunaona vina mvutano baina yao, kwa maana kati yao. Hii hatuoni kwamba ni nafasi ya kuendelea kuipa mwanya zaidi CCM kuendelea kushika dola. Ukiangalia huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi mkuu, alafu tunaona vyama vya siasa vinadhoofika na vingine vinakuwa kwenye malumbano.
asante sana. Kwanza ukianza na hilo la mwisho la malumbano ya ndani ya vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani, hilo kwa wataalamu wa masuala ya siasa na wale ambao wana siasa za ukomavu ni swala la kawaida kabisa kwamba lazima pawepo malumbano ya hoja ndani ya vyama mbalimbali vya siasa, na sio vyama vya upinzani tu, hata chama kikuu au chama tawala lazima ndani yake kuwepo na mkinzano wa mawazo, na huo mkinzano wa mawazo ndio unaopelekea marumbano ya ndani ya chama cha siasa. Kwa hiyo kitendo hicho kikitokea ndani ya chama cha siasa, endapo kikifanyika katika namna ambayo ni nzuri na kwa uangalifu, hakiwezi kuleta mpasuko ndani ya chama, badala yake kitaimarisha chama, kwa sababu ukweli ni kwamba maendeleo ni yanatokana na mkinzano wa mawazo mbalimbali ya watu tofauti tofauti. Kama ndivyo, ikitokea watu ndani ya chama kimoja wanakuwa na mtazamo tofauti juu ya swala moja, wakachambua wazo mojawapo wakaliona hili ni zuri litatuvusha, na wakaamua kwenda nalo na kweli likawavusha, hiyo tayari ni afya kwa chama cha siasa na sio kudhoofika kwa chama cha siasa. Lakini swala la pili la baadhi ya vyama vya siasa kukosa ushawishi ndani ya nchi, hayo ni masuala ya kawaida katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, sio ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu, katika nchi mbalimbali, kwamba hatuwezi kuwa na vyama vya siasa kukawa na vyama vya siasa ambavyo ni vyama tawala zaidi ya kimoja. Lazima kiwepo chama kimoja chenye nguvu, na lazima viwepo vyama vinavyochipukia, na lazima viwepo vyama ambavyo vyenyewe vinatokea sabu, vinakaa kuangalia wenzao wanachezaje, ili kwa wakati mwafaka na vyenyewe viweze kupata nguvu. Lakini cha msingi ni kwamba, cha kuelewa ni kwamba lengo kuu la chama cha siasa ni kutaka kuongoza dola.
Sasa ili chama cha siasa kiweze kuongoza dola, lazima kiwe na mikakati mahususi ya ndani ya chama ili kiweze kufikia hilo lengo. Moja ya lengo au mkakati mojawapo unaoweza kukifanya chama kifikie lengo lake hilo ni hilo ambalo lilitolewa na kiongozi wa AAFP Mheshimiwa Rashid Ligania Ali aliposema kwamba lazima vyama vya siasa sasa umefika muda mwafaka viungane ili viweze kupata nguvu mpya ya kisiasa na viweze kurudisha radha ya ushawishi kwa wananchi na wapiga kura na wanachama kwa ujumla ili vipate nguvu mpya.
Kama malumbano yanashindwa ndani ya chama, yanatoka hadharani, haionyeshi kwamba vyama hivi vimekosa msingi na vinapunguza imani kwa Watanzania kuendelea kuviamini.
Asante sana. Marumbano haya lazima tujiulize yanakuja katika wakati gani. Marumbano haya hayana tatizo lolote endapo yakija katika wakati mwafaka. Wakati mwafaka ni wakati gani? Ni wakati wa uchaguzi, aidha ndani ya vyama vya siasa au uchaguzi wa kitaifa. Marumbano mengi yanayojitokeza ndani ya vyama vingi vya siasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni malumbano ambayo huwa yanajitokeza katika kipindi cha uchaguzi. Maana yake kila mwanachama anakuwa na mgogoro wa maslahi kulingana na hoja alizonazo. Sasa kuto kukubaliana kwa hizo hoja baina ya mmoja na mwingine yastafsirike kwamba ni malumbano yaliyoshindikanika ndani ya vyama vya siasa, kwa sababu wakati hayo hayo yanayotafsiriwa kwamba ni malumbano yakiendelea, unaweza ukaona shughuli zingine ndani ya vyama vya siasa hivyo hivyo zinaendelea, na viongozi hao hao wanaolumbana wanakutana, wanajadiliana mambo ya msingi ya shughuli zao za chama chao yanaenda vizuri. Lakini inapokuja kwenye hoja ya mtu mmoja mmoja kutaka madaraka ndani ya chama, lazima atafute hoja na ajenge hoja ya kuonesha udhaifu wa mpinzani wake, opponent wake, ili aweze kushinda uchaguzi. Sasa namna ya kupik madhaifu na nguvu ya opponent wako inategemeana na utashi binafsi wa mtu, namna ya kuwasilisha kwa watu, namna ya kuzungumza. Hapo ndipo panapotafsiriwa kwamba kuna malumbano. Lakini kwangu mimi binafsi siyaiti kama ni malumbano, na yaita kama ni ukomavu wa kisiasa ndani ya vyama vyetu vya siasa.
Hivi sasa ndani ya Chadema wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini tunaona wakitupiana mawe. Nafasi ya mwenyekiti ambayo inaonekana kuna vita kubwa kati ya Tundu Lissu na Mbowe, na kubwa ikiwa ni kwamba Mbowe aachie ngazi kwa sababu ameshaongoza kwa muda mrefu na wanachama wengi wanataka hivyo, na sasa amwachie Lissu. Labda wewe mtazamo wako kwa upana wake na namna ambavyo umeshalitazama swala hili, nini ambacho unakiona?
Mimi katika swala hili ninaona ukomavu mkubwa wa chama hicho ulichokitaja katika masuala ya siasa, lakini pia ninaona akili kubwa za viongozi ndani ya chama hicho, kwa sababu wanaweza kujenga hoja vizuri, lakini pia kila mmoja anakuwa na mtazamo tofauti. Hamwezi kuwa na chama ambacho watu wote mna mawazo yanayokubaliana katika kila jambo. Tunapotofautiana katika masuala ya msingi ndani ya chama, hiyo inaashiria huo ni ukomavu wa kisiasa ndani ya chama husika. Kwa hiyo katika chama hicho ulichokitaja, katika hao viongozi uliowataja wanaogombea nafasi ya wenyekiti ngazi ya taifa, wote kwa mtazamo ni viongozi wazuri wa kutamanika na ambao wanatamanika na vyama vingi vya siasa. Viongozi hao sio viongozi ambao wanaweza kupatikana kila mahali. Sio mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, sio mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hao wote ni viongozi ambao kila mmoja ana radha yake. Kwa hakuna namna ambayo unaweza ukaamua kumbeza mmojawapo kwa sababu za kiuchaguzi, isipokuwa ni kwamba katika swala hilo wanapofanya hivyo, wanapotupiana mawe, sisi ndio tunapata radha kamili na hoja zao za msingi katika mambo ya msingi ya kitaifa na ndani ya chama chao, na kuona ukomavu wao wa kisiasa katika masuala mbalimbali. Hivyo sisi katika nani ni nani tunawaachia wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, wao ndio wataamua Kwa sababu atakayekuwa ameshinda zitakuwa zimeshinda hoja, na nina imani kwamba wataendelea kuwa wamoja na kuendelea kukijenga chama chao. Kwa mimi niwatakie kila laheri, siwezi kusema kwamba yupi ni mzuri au yupi ni mbaya. Kwangu mimi wote ninawaona ni viongozi wenye sifa zinazoshabihiana, viongozi wenye sifa zenye radha tofauti tofauti ambao inatakiwa tuendelee kuwatumia kama rasilimali watu muhimu katika nchi katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo katika swala la nani anapaswa nani hapaswi, hilo ninaomba niwaachie wanachama wenyewe ambao ni wajumbe wa mkutano unaohusika katika uchaguzi, wataamua kwa kulinganisha hoja zao kwamba nani wanataka awaongoze katika muda huu wa sasa.
AAFP ni mojawapo ya vyama vya upinzani. Chadema ni chama kikuu cha upinzani. Unadhani kiongozi wa sifa gani ambaye anatakiwa kuwepo Chadema ili kuongoza vyema mapambano na kuvitetea vyama vingine vyote vya upinzani?
Asante sana. Cha kwanza kabisa, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, tuna vyama vya siasa visivyopungua 19 vyenye usajili wa kudumu. Vyama hivyo vyote, ukisha kuwa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu, vyote vinakuwa na haki sawa kwa sababu vyote ni vyama vya siasa. Kwa hiyo hakuna chama kinaweza kuwa chama mbadala kwa ajili ya kukisemea chama kingine au kukipambania chama kingine, isipokuwa ni kwamba kinapojitokeza chama kimojawapo kikawa na nguvu katika mapambano ya vyama vya siasa vya upinzani, kinakuwa kinatoa mwelekeo na mwongozo wa vyama vingine namna ya kuendea kushika hatamu na dola kwa ujumla. Hivyo kiongozi ambaye anaweza kuhitajika ndani ya chama kikuu cha upinzani au chama kingine chochote cha upinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kiongozi mwenye sifa safi za uongozi ambaye ana commitment na uwezo wa kujitolea kukijenga chama na kuendeleza mapambano na harakati za upinzani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi asiyekuwa na tamaa ya madaraka, kiongozi asiyekuwa na tamaa ya fedha, kiongozi asiyekuwa na tamaa ya kushawishiwa na mambo madogo madogo, badala yake awe na commitment ya kuweza kukijenga chama na kulijenga taifa kwa lengo la kuelekea kushika hatamu ya uongozi kama ilivyo lengo kuu la chama cha siasa kushika dola.
Kwenye hicho chama unadhani kinamhitaji kiongozi mwenye busara?
Hili ni swali la uchokozi, lakini inaweza ikawa kinamhitaji kiongozi mwenye busara kutokana na kwamba sifa mojawapo ya kiongozi yoyote yule duniani lazima awe na sifa ya hekima na busara. Kiongozi anayeshaurika, kiongozi ambaye anaweza kuambilika, kiongozi ambaye anaweza kuwapa fursa watu wengine kufikiri na kuwasilisha mawazo yao na yote yakaweza kufanyiwa kazi kwa usawa.
Sawa sawa.